Zaidi ya watu 20 wameuawa wakiwemo wanajeshi 14 wa FARDC kufuatia shambulio kali lililotekelezwa na waasi wa ADF NALU katika utawala wa jadi wa Babila Bakwanza karibu na kijiji cha Banzubanzu mkoani Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kwa mujibu wa vyanzo vya usalama na mashuhuda wa eneo hilo, waasi hao pia waliwateka nyara zaidi ya vijana sita kabla ya vikosi vya pamoja vya FARDC na UPDF kuanzisha operesheni ya kuwasaka washambuliaji hao. Operesheni ya ufuatiliaji bado inaendelea kwa lengo la kuwakomboa waliotekwa nyara na kurejesha hali ya usalama katika eneo hilo. Mashambuliaji ya ADF NALU yanaendelea kuwa tishio kubwa kwa usalama wa raia katika mkoa wa Ituri na Kivu Kaskazini, licha ya operesheni za kijeshi zinazoendelea dhidi ya kundi hilo. Mamlaka za kijeshi bado hazijatoa takwimu rasmi za mwisho kuhusu hasara, huku wananchi wakihimizwa kuwa waangalifu na kushirikiana na vyombo vya usalama. Katika muktadha huo wa hali tete ya usalama, gavana wa kijeshi wa mkoa wa Ituri ametoa onyo kali kwa aliyekuwa kiongozi wa wanamgambo Thomas Lubanga, akisisitiza dhamira ya serikali ya kurejesha mamlaka ya dola. Akizungumza hadharani, gavana huyo alisema, "Thomas Lubanga, tutakukamata ukiwa hai au umekufa. Tayari nimefanya kila jitihada kuhakikisha umekamatwa. Hata ukiwa mahali popote ulipo, tutakufuata na kukukamata."
Thomas wana tokokanga ye soki nga naza te, j'ai déjà tout fait. Thomas, Thomas, j'ai déjà tout fait. Mort ou vivant, j'ai déjà tout fait pour qu'on t'arrête. Thomas, j'ai déjà tout fait. Mort ou vivant, moi, tu ne vivras pas en paix. Tout, j'ai déjà tout fait pour qu'on t'arrête. Toi, Thomas. Même si tu vas te cacher sur terre ici, il n'y a aucun endroit où tu peux te cacher. Même là où tu es, on viendra t'arrêter. Crois-moi. Parce que bomisi bato, depuis 1999, ti lelo. Bana lelo, bana mike, 9 ans, 10 ans, bazwi minduki lisusu. Ils ne vont plus à l'école. Tu veux que qui t'appuie? Même le diable, il n'a pas ta tête. Le diable est même plus beau que toi. Mais c'est vrai.
Kauli hiyo imezua mjadala mpana ikionyesha msimamo mkali wa mamlaka za kijeshi dhidi ya watu wote wanaotumiwa kuchochea vurugu na kuhatarisha amani ya raia. Wakati huo katika mazishi ya kamanda ya Yeba yaliyofanyika Fizi Center, kiongozi wa CNPSC William Amuri Yakutumba alizungumza hadharani kuhusu sababu zilizomfanya kutokuendelea kumuunga mkono aliyekuwa rais wa DRC Joseph Kabila Kabange. Yakutumba alisema uamuzi wake uliotokana na tofauti za kisiasa na kimwelekeo pamoja na kile alichokitaja kuwa ni kupotea kwa malengo ya awali ya mapambano na uongozi usioakisi maslahi ya wananchi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Aidha, aliwataka wananchi kubaki watulivu na wenye busara, akisisitiza kuwa raia wengi hawajaelewa kikamilifu malengo ya mapambano yanayoendelea na kwamba machafuko yanayoendelea kuwaumiza zaidi wananchi wa kawaida. Kabla ya kuchukua msimamo au kushiriki katika chochote, ni muhimu wananchi kufahamu malengo ya mapigano haya na nani anayenufaika nayo, alisema kiongozi wa CNPSC William Amuri Yakutumba.
Iliamua kupambana na serikali ya Joseph Kabila sababu tulikwenda kukuta kwamba Joseph Kabila anaegemea upande wa Rwanda na anapenda kusede nchi yetu, sehemu ya nchi yende Rwanda. Ndio maana sisi CNPSC tulikataa kusema kwamba mandat zake zote mbili za Joseph Kabila tulikataa kutumika naye, na tukashambuliwa sana vikali na tukarésister sana hadi vile alitoka kwenye madaraka, tulikataa kutumika naye. Lakini tujue kwamba kweli inakuwaka ni chuma, inapitaka ndani ya moto na inabakia chuma pale pale. Tulitukaniwa kusema kwamba labda tunachanganyikiwa.
Sisi tuliambia watu kusema kwamba hatutauzishe nchi yetu, hatutakuwa tayari kukubali mawazo ya Joseph Kabila kusema sehemu ya udongo wetu ichukuliwe na wageni. Ni kitu ambacho sisi tulipinga, tulisema kama ni kukufa tumalizike, tukufe, lakini hatutaacha hata santimeta moja ya udongo wetu yende katika nchi ya kigeni au nchi yetu ipasuliwe kwa malengo fulani, kusema kwamba tubalkanize nchi sababu wengine watu watutawale katika nchi ya mashariki. Hapo nitazungumza mengi hapo nyuma, mtanisamehe sana sababu nitajifungua kidogo, sababu watu wanapaswa kuelewa shabaha ya vita hivi. Vita tunavyopambana hapa, mzee Nyemba alijitolea sana Jamari pamoja na sisi na akafanya kazi sana, na mpaka gisa amekwenda kutoweka. Sisi tunakwenda kushukuru kwanza serikali yetu ya Kongo, serikali yetu ya Kongo ambayo imesimama kidete sababu ya kutetelea hii udongo.